Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote ulipo. Natumai ya kuwa u mzima wa afya. Mimi pia namshukuru Mungu ni mzima wa afya. Naam, naongea nawe nikiwa Marekani. Sasa kuna hoja hapa, kuna hii dhana ningependa kutoa utondozi. Kuna hii hoja kwamba kanisa na serikali ni kitu kimoja. Yaani kuna watu wanalazimisha kuchukua serikali na kanisa kuviweka kwenye kapu moja, kitu ambacho ni kosa kubwa. Naomba nikwambie, mimi sio mkurupukaji mpaka naleta hii hoja hapa, maana ni kwamba nishafanya uchunguzi na utafiti wa kina, nimefuatilia watumishi mbalimbali, nimesoma historia na maandiko kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sio mkurupukaji, naomba unielewe. Na nitaleta hoja zangu hapa, kama unaweza kuzipangua sawa, kama nadhani utakuwa na hoja jarabati madhubuti imara kuzipangua, karibu. Kanisa halijatumwa kushika dola. Kanisa halijatumwa kushika madaraka. Hilo sio jukumu la kanisa. Yaani katika maagizo ya kanisa, maagizo ya Yesu na mitume, hakuna mahali popote kanisa limeagizwa kushika dola. Hata kwenye historia ya kanisa, wakati kwenye karne ya kwanza kanisa linakuwa, linaanza, linaongezeka, mfumo uliokuwepo wa kanisa na mfumo wa serikali vilikuwa ni vitu viwili. Kwa maana Agano la Kale, kwa maana ya taifa la Israeli na kanisa, kanisa na Israeli ni vitu viwili tofauti. Yaani Mungu alivyoshughulikia taifa la Israeli na anavyoshughulikia na kanisa ni tofauti. Sijui unanielewa? Ukishindwa kutofautisha hapa utachemka, utachanganya watu, utafundisha mawazo, vitu ambavyo havipo. Mungu sasa hivi anavyoshughulikia kanisa ni tofauti kabisa na alivyoshughulikia Wayahudi wakiwa kwenye nchi yao. Aliwapa Torati, akawapa wafalme na manabii, akawapa na jeshi. Sijui unanielewa? Na ile ilikuwa ni nchi. Ilikuwa ni nchi. Sasa hizi nchi za kidemokrasia zinaongozwa na katiba, na Mungu anatambua uwepo wa demokrasia kabisa. Na imetabiriwa kwenye maandiko ya demokrasia imetabiriwa. Sijui unanielewa? Wewe si nabii. Ni kweli kabisa mtu aliyeokoka anaweza kuwa mtumishi wa serikali, mbunge, diwani, mkuu wa mkoa, rais na kadhalika. Lakini ana hiyo haki kwa sababu ni raia wa nchi husika, sio kwa sababu ni Mkristo. Hapana. Yaani mtu yote hata kama hana dini anayo haki ya kugombea ubunge, udiwani, urais na kadhalika, kwa sababu hiyo haki anayo, lakini si kwa sababu yeye ni Mkristo. Naomba mnielewe.